Unajua, tangu Simba tumempata kocha Benchikha, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo nayaona, na kama wana Simba tutakuwa wavumilivu, viongozi akapewa nafasi ya kutengeneza timu hii, Simba inaweza ikafika kwenye level za Manchester City. Tangu Simba tumempata kocha Benchikha, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo nayaona, na kama wana Simba tutakuwa wavumilivu, viongozi akapewa nafasi ya kutengeneza timu hii, Simba inaweza ikafika kwenye level za Manchester City.
Mambo vipi mwanamichezo, ni mzee wa Kaliua huyo akijinadi na kusema kwamba Simba Sports Club chini ya Benchikha imebadilika sana na anaiona Simba ikienda kufika kwenye level za Manchester City baada ya ujio wa Benchikha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kumbuka ni timu mbili pekee kutoka Tanzania ambazo zimefuzu kwenda hatua ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup, lakini wakubwa wawili wakirejea Tanzania, Young Africa ambao wameishia robo fainali wakiondolewa na APR, lakini pia Azam ambao wameondolewa na Singida Fountain Gate. Kwa mara nyingine tena Singida wanakwenda kukutana na Simba katika hatua ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup. Timu ambazo zilikuwa kundi moja zinakutana. Baada ya hapo, mshindi kati ya Simba na Singida moja itakwenda fainali moja kwa moja. Sasa mzee wa Kaliua ameyasema hayo baada ya Simba jana kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Jamhuri baada ya Jean Othos Baleke kupokea krosi safi kutoka kwa Luis Miquissone na kuweza kumaliza shughuli yake. Mzee wa Kaliua lakini pia akasema kwamba aliyemcheka mtani wake kuishia robo fainali klabu bingwa Afrika, yeye ameishia robo ya Mapinduzi Cup Zanzibar. Simba ilitakiwa kuwa nchini Ivory Coast kushiriki michuano ya AFCON mwaka huu. Kumbuka Simba imekuwa ni moja ya miongoni timu bora sana katika mashindano ya Mapinduzi Cup, ikiwa timu pekee ambayo hadi hivi sasa imeruhusu goli moja pekee katika mashindano yote toka wameanza makundi hadi hatua hii waliofikia ya nusu fainali ya Mapinduzi Cup. Ni miongoni mwa timu ambayo inaendelea kushusha vifaa katika mashindano haya ya Mapinduzi Cup na kuwatumia vijana wake. Tayari Baba Kasal kiungo mkata umeme amepata dakika 20 za kujitambulisha kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwepo visiwani Zanzibar kutazama robo fainali yao dhidi ya Jamhuri. Lakini pia bwana mdogo Ladack Chasambi ambaye ametambulishwa, tunaweza tukamwona kwenye mchezo wa nusu fainali akikiwasha dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Kumbuka Simba bado anaendelea kuboresha kikosi chao chini Abdelhak Benchikha, na usajili wote ambao Simba wanatambulisha kwa sasa ni mapendekezo ya kocha mkuu na benchi lake la ufundi, kwa maana kocha msaidizi, wote wakishirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanatengeneza Simba itakayokuwa bora sana hapo kesho na baadaye. Na hata atakaporejea ligi kuu ya Tanzania bara baada ya mashindano ya Mapinduzi Cup, kutakuwa kuna mapumziko ya siku kadhaa ambapo wachezaji watapokea, kisha watarejea tena kampeni kwa ajili ya maandalizi ya mikiki mikiki ya ligi kuu ya Tanzania na michuano ya ligi mabingwa barani Afrika mara baada tu ya kukamilika kwa mashindano ya AFCON. Mataifa yote yaliyofuzu kwenda kupigania kombe hilo katika ardhi ya Ivory Coast. Kumbuka Taifa Stars ni miongoni mwa timu ambazo zimefuzu katika fainali hizo za mataifa ya AFCON. Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri zaidi katika mashindano haya Mapinduzi Cup na inapigiwa upato mkubwa kwamba huenda ikachukua kombe hili na thamani ya kombe ni shilingi milioni 100. Yanga tayari wamekwisha rejea Tanzania. Azam wao wamegoma kurudi wakidai kwamba wanataka waweke kambi Zanzibar, waendelee kula mema na mazuri ya visiwa vya Zanzibar.